Lengo letu kubwa ni kufanya usafi wa mazingira ya skuli yetu hii ya chekechea ya Tazari pamoja na maeneo ya nje ya kituo cha afya cha Tazari. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumtakie rehema na amani kiongozi wa umma huu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kupitia mwongozo wake yeye, sisi ndio leo tumefahamu mwanadamu anatakiwa aishi vipi ili apate mafanikio. Lakini kipekee ni kushukuruni kwa dhati kabisa nyote wanajamii mliokubali kwa ridhaa zenu kujitolea muda wenu huu wa mapema kuja kuungana nasi viongozi wenu katika zoezi hili. Zoezi hili lilikuwa lina tukabili sisi kama viongozi, kwa sababu watu wanapokuja wakaona mazingira yetu machafu, maana yake viongozi ndio tunaohojiwa, tunaulizwa. Lakini ikitokezea pengine tumefanya vizuri, tumeyasafisha, sifa haziji kwa viongozi, sifa zinakuja kwenu wanajamii. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu pia. Kwa hivyo natoa shukurani za dhati kabisa mimi binafsi, lakini kwa niaba ya viongozi wenzangu, shukurani hizi nazileta kwenu wananchi, kwenu wanajamii, kwa kushirikiana vyema katika zoezi hili. Naamini hili si la mwanzo na nategemea inshallah halitakuwa la mwisho. Mnaniambiaje jamani? Ni kweli tutakuwa tayari kuyatengeneza, kuyasafisha, kuyaboresha mazingira yetu hatua kwa hatua, siku hadi siku. Tutakuwa tayari eh? Kwa kweli jamii iliyo bora kimaadili, jamii yenye kuhitaji au kutegemea kujenga afya, jamii yenye kuhitaji kupiga hatua za maendeleo, ni lazima suala la usafi liwe mbele. Hivi ndivyo ilivyo katika mazingira ya kawaida, lakini hata katika masuala ya kiimani, ni Uislamu wenyewe ni usafi. Na amri ikaja kwamba sisi wanadamu tuliokubali kufuata Uislamu nasi tufanye usafi katika maeneo yetu. Kwa hiyo hili si kwamba tulikurupuka, hapana. Lakini lipo kisheria ya dini, lakini vile vile na sheria za nchi pia zinakubaliana na jambo hili. Kwa hivyo ndugu zangu wanajamii, nikariri shukurani za dhati kwenu katika hili. Lakini jengine niseme kwamba kituo hichi cha skuli ya nasari kwa sasa hivi tayari imeshazalishwa fikra ya kujenga jengo jengine la skuli ya msingi katika maeneo ya Tuatugawe. Naomba kwa ruhusa yenu nitumie fursa hii kukumbusha, si kwamba nikuwafahamishe kwamba hamjui, mnajua vizuri tu kwamba ujenzi wa skuli ya msingi ya Tazari kule Urajua Tuatugawe unaendelea. Unaendelea, na kwa hakika nyinyi wananchi kwa kushirikiana na viongozi wenu mmeshiriki na mnaendelea kushiriki kwa kiwango kikubwa sana ili kufanikisha ile kazi. Nashukuru na napongeza katika hili, lakini vile vile nataka niwaambie ndugu zangu wanajamii kwamba hata juhudi zinazochukuliwa na serikali kuu katika uendelezaji wa ile kazi, kwa kweli bila ya mashirikiano ya sisi wanajamii hatuwezi tukafika mahali tulipopategemea kwa wakati tulioutegemea. Kwa hivyo bado tunakumbushana kwamba jamani, skuli inajengwa hivi sasa hivi, nategemea mafundi yashakuwa juu hapa wanajenga, lakini kwa kutegemea nguvu ile tu ya serikali, si kwamba hali litamaliza, lakini kwa kuchelewa sana, si kama vile ambavyo tulitarajia, lakini vile vile litakuwa chini ya kiwango katika utendaji wa kazi, yani kiufundi. Kwa hivyo kamati yenu ya ujenzi wa skuli kwa kushirikiana na kamati ya maendeleo ya shehia pamoja na kamati mbalimbali zilizopo katika shehia ikiwemo mabaraza ya wazee, lakini mabaraza ya vijana na taasisi mbalimbali, wamekaa katika kikao chao tukakubaliana. Makubaliano ni kwamba sasa hivi skuli ya Tazari tutaijenga wenyewe watu wa Tazari. Hili limeshakubalianwa. Pengine nyie mlikuwa hatujakwambia, ndio tunakwambiani, na tunaomba muwe pamoja nasi katika hili.
Itajengwa vipi na watu wa Tazari? Kwa sababu sisi tunachokitegemea kutoka serikalini kwa sasa hivi ni kupata vifaa tu. Lakini kwa ujenzi ule unaoendelea, si tumeona kwamba moja kwa moja watu wa Tazari wanao uwezo wa kujenga zaidi kuliko vile. Sasa ikifika siku ambapo kazi inataka kuendelea pale, kuanzia masuala ya kuingiza kifusi ndani, masuala ya kupiga plasta na kazi nyingine zote zinazowezekana kufanywa na wanajamii, tutaalikana kama tulivyoalikana leo, tukaifanyeni hiyo kazi kwa umoja wetu. Kwa ile pale, kwa bahati mbaya hatutegemei malipo kwa mtu, tunategemea malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, moja. Lakini pili, tunategemea kwamba tutakuwa tumejitengenezea mazingira mazuri sana ya kuwatayarishia elimu vijana wetu. Kwa hivyo hili jamani, tunaomba tuwe pamoja hatua kwa hatua. Lakini la mwisho, si kwa umuhimu, la mwisho kwa kulisema tu, kwa umuhimu linaweza likawa ni la mwanzo zaidi. Niseme kwamba panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, skuli ya Tazari inatazamiwa ujenzi wake wa madarasa 6 ukamilike si zaidi ya mwezi wa tatu, si zaidi ya mwezi wa tatu wa 2024. Tunachotegemea ni hicho. Lakini darasa la kwanza la skuli ya msingi ya Tazari inategemewa lianzwe panapo majaliwa Januari 2024. Sasa hapo kuna vitu viwili. Jengo linatazamiwa pengine mwezi wa pili au wa tatu kukamilika, lakini darasa la kwanza linatazamiwa lianze mwezi wa kwanza. Panahitaji mahesabu hapo, mahesabu ya kuhakikisha kwamba darasa la kwanza litaanza kusomewa wapi wakati majengo hayajakamilika. Sasa hayo ni masuala ambayo kamati zinatumia akili sana katika kuhakikisha kwamba tunaenda sambamba katika hili. Darasa la kwanza lianzishwe, lakini wakati huo huo na skuli ikamilishwe kwenye ujenzi. Hili kwa bahati nzuri lipo hapa kwenye skuli ya nasari. Hata kama wanafunzi wa hapa wameshasajiliwa, yani wameshaandikishwa kuingia katika skuli nyingine, lakini bado si tegemeo letu ni kwamba darasa la kwanza litaanzwa mwaka 2024 ndani ya skuli ya Tazari kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, si kwa uhodari wetu. Baada ya hayo, nilitakiwa ni malizie maneno yangu kwa kumkaribisha Mheshimiwa Diwani aje kusalimiana nanyi hadhara hii, ikesha atoe neno la kuagana kwa leo. Mheshimiwa Diwani, tunakuomba uje useme machache katika hadhara hii. Karibu sana.
Nichukue fursa kuwashukuru wanakaa maskini na wananchi wa Tazari wote kwa kukubali kuja kutengeneza jamii yetu ya Tazari katika kituo cha afya cha Tazari na skuli yetu ya Tazari. Jamani, mimi niseme tu taarifa hii afisa elimu wa wilaya anayo kwamba leo tuna usafi hapa. Pia Dr. Dhamana DMO wa wilaya anayo taarifa kwamba leo tunafanya usafi. Nimshukuru Mheshimiwa Sheha, ofisi yetu ya Sheha ilitoa taarifa katika ngazi zote, ila walipata dharura haiepukiki. Maana Dr. Dhamana kapangiwa kwenda wizarani, nani huyu wa elimu alitoa ahadi kwamba tutashirikiana, lakini najua kapata dharura. Kwa hiyo niseme jamani, tunachohitaji kikubwa mashirikiano. Kama diwani katakuwa kana kwenda sivyo, jamii ya Tazari ndio imuelekeze diwani. Kama sheha kana kwenda sivyo, jamii ya Tazari ndio inatakiwa imuelekeze. Kama viongozi wa kaya tunakwenda sivyo, maana nami kiongozi wa kaya japo hamjaniona, lakini nami kisheria kiongozi, tunahitaji tuelekezwe mpaka malengo yafikiwe. Jamani, mshanifahamu? Iwapo tutaendelea kushirikiana kwa chochote Tazari, basi tutaongoza. Kuna shehia zetu nyingi katika wadi ya Tazari, mimi bahatika kutembelea shehia 5, maana na masheha watano. Lakini niseme katika shehia yetu ya Tazari kikweli ndo shehia namba 1. Tumpongeze mheshimiwa sheha wetu kwanza. Tumpigieni makofi kwanza huyu. Jamani, mheshimiwa sheha wetu kwa mkoa huu kikweli kanasomeka vizuri. Kanasomeka vizuri kwa sababu ya jamii ya Tazari ilikubali, inampa mashirikiano. Niombe tu Litapotolewa tangazo lolote, taarifa yoyote katika shehia, tuwe mstari wa mbele na uhakika tutaendelea kuwa vizuri na vizuri. Jamani, baada ya kusema haya, Mheshimiwa Sheha, ni kuombe tu wanajamii tuwe karibu nao ili tufanikiwe uongozi wetu. Basi hawa lazima tusikize mawazo yao, tusije kuwaja shehia nyingine. Shehia nyingine kiukweli wana mivutano, maana niseme ukweli. Kwa hiyo niombe, kama mimi na sheha tunakwenda sivyo, tunahitaji tuelekezwe ili tuwe na jamii yetu ya pamoja. Jamani, viongozi wa kaya, kama tunakwenda sivyo, niombe tushirikiane. Tuna uongozi wa hospitali hapa. Kama uongozi wa hospitali, Mheshimiwa Sheha, unalega lega, wanajamii hawa wana sauti kubwa ya vituo hivi. Kama wananyanyaswa, kama wanatolewa jeuri, kama wanatolewa dharau, kuna sanduku la maoni pale, waandike tu wale wakatie maoni yao pale. Diwani kanatutendea hivi, taarifa itafika juu. Sheha kanatutendea hivi, mshanifahamu? Usijendatia matusi tu pale, ukajatia matusi inakukamata, maana kuna kamera pale. Niombe maoni hayo yapelekwe.
Ndugu mwenyekiti wa kamati, asante sana mheshimiwa diwani, asanteni sana ndugu wananchi. Kwa kweli huu utulivu wenu pia unaashiria utiifu, na utiifu ndio chachu ya maendeleo ya jamii yoyote. Baada ya hayo, kwa kweli hata kama tungekuwa tuendelee, yale yote yaliyohitajika kusemwa yashasemwa. Kwa hivyo turudini tukapumzikeni kwa amani inshallah, tukiwa na lengo na dhamira za kujipanga kuendeleza harakati za maendeleo ya Tazari. Mwisho mimi huwa nataka nisikose kusema neno la uchokozi. Bado nawachokoza tena watu wa Tazari, pamoja na sifa zote tulizo nazo, lakini kutoka 1964 mapinduzi ya Zanzibar hadi leo 2023 ni shehia pekee ambayo haijamiliki hata darasa la kwanza la elimu ya msingi. Kwa hiyo pamoja na sifa zote hizo, lakini tutakiwa tujipange kujitoa katika orodha huu ambao si mzuri. Utendaji wetu unafahamika, lakini na udhaifu wetu huo bado upo. Kwa hiyo tupambaneni kujinasua katika hili. Walioanza wameanza, lakini tuwafukuzie, tuwakute nasi tuanze mwakani kufungua darasa la kwanza elimu ya msingi, lakini baada ya miaka kidogo tu tuwe na sekondari ya kawaida ya mwanzo, lakini tupande kwenda juu zaidi ya hapo. Nategemea hili tutakaposhikamana, hili linawezekana, hakuna kisichowezekana baada ya watu kukaa pamoja. Baada ya hayo, tumuombe Mwenyezi Mungu yale mazuri yenye kheri kwetu na kwa jamii yetu atuwezeshe kuyafuata, na mabaya yenye shari kwetu na kwa jamii yetu atuwezeshe kuepuka, birahmatihi wa huwa arhamur rahimin. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.